Hii story ambayo unaenda kuitazama hapa ni ya huyu dada anaitwa Careen Lukosi. Leo kwenye ukurasa wake wa Instagram, familia yake iliposti taarifa ambayo ilizua taharuki kweli kweli. Walisema alijioverdose kwa kunywa madawa na ikapelekea hali yake kutokuwa nzuri, na wakasema kwamba alifariki dunia. Lakini ilikuwa ni taarifa ambayo haikuwa sahihi. Sasa hivi wamekuja kucorrect na kuweka sawa taarifa ambayo alitoa na kusema kwamba kutokana na hali yake ilifikirika kuwa alifariki dunia, lakini sasa hivi anaendelea vizuri. Walimweka kwenye mashine ya kusaidia uhai wake, so sasa hivi anaendelea kupumua vizuri na afya yake iko sawa. Tuendelee kumwombea ili aweze kukaa sawa zaidi. Na yote hii ilitokana na msongo wa mawazo. Nimekuwekea hii ni kusahihisha hii story ambayo naenda kuisikiliza hapo mbele, kwa sababu nilifanya story kabla ya taarifa nyingine kutoka, kabla ya kuja kuisahihisha taarifa yao. So naiacha ni kwa ajili ya kujifunza kuhusiana na swala ambalo linawachanganya vijana wengi, swala la depression. Ni story ambayo iliwashangaza wengi, ni story ambayo inahusiana na masuala ya msongo wa mawazo, kwa sababu bidada alitaka kujitoa uhai. So itazame hapo, na huu ambao nimekuwekea hapa ni kama usahihisho tu. Depression is real guys. Watu huko nje wanapitia mambo mengi sana ambayo huenda wakawa wanashindwa kuyatoa kwa watu wengine. Sasa kama unapata nafasi ya kuzungumza na mtu au kama una changamoto ya mawazo, basi jaribu kuyatoa kwa mtu ambaye unamwamini. Lakini pia ukipata mtu ambaye anakuelezea changamoto zake, jitahidi umfariji na umtoe katika hiyo situation. Hii ni miongoni mwa taarifa ambayo nakupatia sasa hivi, sio zile taarifa ambazo tunapenda kuzisikia katika maisha yetu. Taarifa ambazo zinaondoka na uhai wa vijana wenzetu waga ni taarifa ambazo zinatuchukua sana kihisia. Hii ni taarifa ya kusikitisha sana ya mwanadada anaitwa Careen Lukosi ambaye inasemekana amejiua kwa kujioverdose madawa. Chanzo chake inasemekana ni msongo mkubwa wa mawazo ambao ulianza tokea mwaka 2008 baada ya mama yake kufariki. So tokea mwaka 2008 amekuwa akipitia msongo wa mawazo mpaka kufikia leo hii. Na kupitia ukurasa wake Instagram, familia imetoa taarifa rasmi ambayo nitakusomea kila kitu ambacho kimeandikwa, sababu na mpaka kufikia sasa. Lakini pia inasemekana alikuwa anajiandaa na graduation yake ya CPA. So ulikuwa ni wakati ambao alikuwa anaelekea kuanza kuzitimiza zile ndoto zake ambazo huenda alikuwa anaziishi na anazitamani kuzifikia kwa muda mrefu. Ni taarifa ambayo hata hapa ninaposoma inaniumiza kweli kweli. So nianze kusomea kitu ambacho kimeandikwa na familia ya Careen, ambapo wameandikwa kwa Kiingereza, so nitajaribu kutafsiri hapa. Familia ya Careen Nobiath Lukosi kwa huzuni kubwa inatangaza kifo chake kilichotokea Septemba tarehe 4, 2025, ambayo ilikuwa ni siku ya jana. Careen alikuwa akipambana kimya kimya na changamoto za msongo wa mawazo, bulimia na nervosa, wasiwasi na ugonjwa wa bipolar, hasa baada ya kumpoteza mama yake mnamo mwaka 2008. Kwa bahati mbaya, mapambano hayo yalimalizika kwa jaribio la kujiua kupitia overdose lililosababisha kifo chake cha hafla. Alifariki akiwa bado anatafuta mwanga wa maisha yake ya kiroho, kiakili na kikazi. Careen alikuwa mbioni kufuzu CPA mwezi huu Septemba, hatua ambayo aliifanyia kazi kwa bidii kubwa. Kazini alijulikana kama sauti changa ya kizazi cha Gen Z, mwenye ubunifu, huruma na msukumo wa hali ya juu. Familia imeshirikisha ukweli huu ili kumheshimu Careen na pia kutoa wito kuhusu umuhimu wa kuchukua hatua kwa afya ya akili. Watu wengi wanateseka kimya kimya, kisa chake kikiwa ukumbusho kwamba ni muhimu kusikiliza, kusaidia na kushikamana na wale wanaohisi wamesahaulika. So hii ni kauli ambayo nilianza kukwambia hapo mwanzoni kuhusiana na changamoto ya depression. Careen alipenda maandiko haya ya Biblia: atukuzwe Mwenyezi Mungu, mwamba wangu, anayenipa mikono yangu mafunzo ya kivita na kuvifunza vidole vyangu kupigania, ambayo ni Zaburi 144 mstari wa kwanza. Nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Ni Timotheo 4 mstari wa 7. Familia yaomba maombi, heshima na faragha katika kipindi hiki kigumu. Taratibu za mazishi zitawasilishwa baadaye. So hii ni taarifa ambayo ilitolewa kwa mara ya kwanza, na ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram utaona namna ambavyo dawa zinaonyeshwa hapo ambazo inaonekana alizitumia, na kuna posti nyingine ambayo imepostiwa na caption ya shuhuda ambaye anaonyesha kwamba alishuhudia tukio hili. Imeandikwa, nilipoingia chumbani hali ilionyesha wazi vita aliyokuwa akipigania ndani yake. Alikuwa anatetemeka akijitahidi kujizuia, akipambana na mizigo ambayo macho ya kawaida yasingeweza kutambua. Hizo zilikuwa siku zake za mwisho, lakini hakukubali kushindwa. Alitamani kuonekana, kusikika na kuendelea kuishi. My God. Hata pale ambapo mambo yalionekana magumu sana, bado alishikilia chenye matumaini. Bado alikuwa hapa akiendelea kupigana, na hata katikati ya giza nene kulikuwa na tumaini kwamba siku moja angeamka tena akiwa na nguvu mpya, tayari kukabili upya maisha yake. So unaweza kuona hapa labda ni baada ya kumeza madawa alikimbizwa hospitali na kujaribu kupambania uhai wake, na hali ambayo ilikuwa imetokea muda huo inaonekana ilikuwa ni mbaya sana. So ni miongoni mwa kitu ambacho kina onesha kilikuwa katika hali ambayo ngumu sana, nashindwa yani kuihimili story, inasikitisha kusema kweli. Na nitakuja kuwekea baadaye post ambazo inaonekana kama aliziposti mwenyewe, barua ambazo aliziandika kutokana na changamoto ambazo alikuwa anazipitia. Lakini kuna ujumbe mwingine wa familia ambayo ilipostiwa kama barua hapa, ilikuwa ni tena walikuwa wanatangaza taarifa ya kifo, lakini huko chini wakaandika hii ni familia yake, ikiandika kwa majonzi makubwa lakini pia kwa imani. Careen alikuwa mgonjwa mahututi ICU. Madaktari walimtangaza kuwa brain dead, lakini familia iliamua kumweka kwenye mashine na kusaidia uhai mashine za kusaidia uhai, ikiomba kwa Mungu kwa ajili ya miujiza itokee, kwa sababu familia ilikumbuka jinsi Mungu alivyomponya Careen hapo awali kutokana na matatizo ya uvimbe kwenye ovary, na waliendelea kushikilia imani hiyo hata wakati huo. Lakini walisema hata kama Mungu angemuita nyumbani kwake bado angemshukuru. Kila kumbukumbu ya Careen ingewajaza mioyo yao ya shukrani, wakiheshimu upendo, furaha na mafunzo aliyoyaacha maishani mwao. Waliomba maombi, uelewa na heshima kwa faraha yao wakati huo mgumu. Familia ilihitimisha kwa kusema kwamba kila wakati wa imani, kila sauti ndogo ya matumaini iliwatia nguvu waliposimama kando yake. So ni taarifa ambayo imeandikwa hapa tena kwa mpangilio wa taarifa zote hizo, inaonyesha kwamba huyu Careen baada ya kumeza dawa alienda kupigania uhai wake ICU, na ICU ndo hivyo tena, Mungu alimpenda zaidi. Lakini sasa ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram hapa, ukiangalia hii post ambayo ilikuwa inapostiwa inaonyesha madawa na vitu vingine pia. Kuna barua ambazo zimepostiwa na dawa ambazo zinaonekana hapa. Sasa hii barua inaonekana kama aliandika mwenyewe. Nitakusomea kitu ambacho kiliandikwa hapa. Ni kama ali request, then baada ya ku request driver kama hakumjibu vizuri hivi, alimjibu kwa kebehi kutokana na maelewano hayakuwa mazuri labda kwa wakati huo. Sasa akaja kuandika hapa barua kwamba nimemsamehe mwanaume ambaye aliniumiza na akanikosea, of course akanidhalilisha na akajaribu kuivunja imani yangu. Akaandika pia na wasamehe marafiki zangu wote ambao walinisaliti, wakanicheka na wakanifanya nijihisi kwamba sio mtu ambaye ninastahili. Nadhani ni ujumbe ambao aliotoa wakati anakaribia kufanya hilo tukio, na hapa mwandiko kidogo sitaweza kusoma vizuri, so nitakutafsiria kile kitu ambacho nitakiona. Akaandika, nimesamehe familia yangu kwa kutokuelewana, kwa ukimya na kutokuelewana. Aliandika ninasamehe vitu. So nadhani hapa sitaweza kusomea vizuri huu ujumbe ambao ameuandika kutokana na namna ambavyo mwandiko unasomeka kwa mbali zaidi, lakini ni taarifa ambayo inasikitisha sana, ni taarifa ambayo Yani I say, tujaribu kuwachunguza watu, tujaribu kuishi na watu vizuri, namna ambavyo tunaona huko mitaani watu wanapitia depression kweli kweli, depression is real. So taarifa hii inaendelea kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii, nimekuletea hapa uweze kuisoma na uone ni namna gani watu wanapitia situation kama hizi. So tuendelee kumwombea Karen, tuendelee kumwombea huko, Mungu ampokee, amlaze mahali pema peponi. Amen.